Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 5 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Tanzania Yetu, lipo gazeti la Spoti Leo pamoja na gazeti la Stori za Spoti. Ninalo gazeti la Nipashe pasipo kulisahau gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la kwanza ambalo ni gazeti la Mwanaspoti, ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Inoki Nonga Baka, lakini pia yupo Djigui Diarra pamoja na Pajobe Omari kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo kocha mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi. Na habari hii inaandika, tukianza na habari ambayo inamuhusu hawa makocha, na habari hii inaandika mtajua hamjui, mtajua hamjui, Gamondi atamba baraza sema ngoja tuone. Gamondi atamba baraza sema ngoja tuone, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Diarra da Inonga Bala, Diarra da Inonga Bala, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na ijayo Simba, ratiba hii ya mechi ijayo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo kesho watakipiga dhidi ya Tabora United kesho Jumanne majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Edo Kumwembe amchambua akitoboa hapa Too Fresh 17 watachemka, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Huku habari nyingine ikiandika Pa Omar Jobu awatuliza Simba, Pa Omar Jobu awatuliza Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Huku mzuka wa gofu ndani na Ten Hag Guardiola vita yao ipo hapo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ligi kuu Tanzania bara ambako leo Jumatatu Young Africans kuweza kupiga dhidi ya Dodoma Jiji majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la Azam Complex. Hapo kesho wekundu wa Msimbazi Simba anakaribishwa na Tabora United kesho Jumanne majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika Yanga hesabu kwa Dodoma Jiji FC leo. Yanga Afrika hesabu kwa Dodoma Jiji FC leo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi asema hataki kuweza kupoteza alama nyingine, lakini amefanyia kazi makosa katika mechi iliyopita, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Nipashe linaandika Simba yafichua sababu ya ushindi kiduchu Kigoma. Simba afichua sababu ya ushindi kiduchu Kigoma, huku Mbappe sasa amua atajiunga na Real Madrid, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na habari hii inaandika Tanzania yang'ara katika full cast ya chapa Namibia goli 5-2 Windhoek katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.
kiundani zaidi. Huku Benchika panga mbinu mpya za ushindi, Benchika panga mbinu mpya za ushindi. TFF wenyang'anya klabu ya JKT Queens alama 5 na kuweza kuipa Simba Queens alama 3, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Kocha Miguel Gamondi aanza kusuka upya kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha JKT Queens na habari hii inaandika JKT Queens yapokonywa pointi 6, yapokonywa pointi 5 na yaipa Simba pointi 3 na kupigwa faini ya milioni 3, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 21. Tanzania ng'ara katika Puskas yaichapa Namibia 5-2 Windhoek katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal ichapa Liverpool 3-1 na kufufua matumaini ya ubingwa. Arsenal ichapa Liverpool goli 3-1 na kufufua matumaini ya ubingwa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe la Tanzania yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania yetu katika siku hii la kuna habari picha hapa ikionyesha hili ni dimba la CCM Kirumba Mwanza, ambapo hapa utachezwa mchezo wa dabi ya Mzizima Dabi ambako wataikaribisha Azam FC katika dimba hili la Mzizima Dabi. Na habari hii inaandika Simba Azam kukipiga dhidi ya mchezo wao katika dimba la CCM Kirumba. Simba Azam kupigwa katika dimba la CCM Kirumba. Klabu ya Dar es Salaam itatumia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC utakaopigwa Februari 9 mwaka 2024, linaandika gazeti la Tanzania yetu katika kurasa 6. Na Sane akivitaka vilabu England, huku habari nyingine ikiandika Mbappe afanya maamuzi magumu atua Real Madrid. Mbappe afanya maamuzi magumu atua Real Madrid, linaandika gazeti la Tanzania yetu katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Tanzania yetu sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Inoki Inonga Baka, na habari hii inaandika Inonga endelea kuweza kutamba Abidjan. Inonga endelea kuweza kutamba Abidjan, huku JKT Queens yapokwa pointi 5 na faini ya milioni 3, linaandika katika ukurasa 6. Lugha ya sumbua mastaa wapya Azam FC katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia habari hii inaandika Dodoma kuichapisha kiporo cha Yanga, Dodoma kuchakachisha kiporo cha Yanga, linaandika katika ukurasa 6. Kipa wa Bafana aweka rekodi, huku sasa nusu fainali ya michuano hiyo ni Jumanne ambako Ivory Coast kuweza kukipiga dhidi ya DR Congo. Jumatano Nigeria kuweza kukipiga dhidi ya Bafana Bafana katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yatua Tabora, huku wa Tanzania waiponza klabu ya Burundi, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiongozwa hapa na Clatous Chota Chama. Lakini pia habari hii ipo kocha Benchika, na habari hii inaandika ni kichapo Benchika apiga mkwara, ni kichapo Benchika apiga mkwara, atamba upana wa kikosi chake, linaandika katika ukurasa 6. Huku habari nyingine ikiandika Yanga hasira kwa Dodoma Jiji leo Chamazi, katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dabo ajivunia usajili wa dirisha dogo, huku habari nyingine ikiandika Lookman jezi ya Nigeria ina pressure na kocha Mali alia na waamuzi kuwa nyonga, linaandika gazeti La Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mkononi mwangu naliangazia habari za spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC, lakini pia yupo Miguel Gamondi, yupo na Mbappe, na habari hii inaandika Gamondi hesabu kwa Dodoma Jiji leo hii, Gamondi hesabu kwa Dodoma Jiji leo hii, huku habari nyingine ikiandika Azam waitumia salamu Simba na gwiji mwenzake Pele kombe la dunia fariki. Na habari nyingine naandika washiriki 200 kushiriki Zanzibar International Sport Festival, huku Mbappe aamua kujiunga na Real Madrid. Linaandika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando habari hiyo sasa naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Kinana, lakini kwa mbali unamuona Mbowe ambaye yupo katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yes, na habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi kuna habari ambayo nasema Kinana atupia dongo Chadema, asema walikwenda katika vikao vya maridhiano ya CCM wakiwa na ajenda binafsi, ahoji sababu za maandamano wakati bunge lilikusanya maoni. Mnyika mjibu akisema ni kauli za kupotosha umma. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viongozi wa Afrika wamlilia Rais Gibbon ambaye ameweza kufariki kwa kansa. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi linaandika siri ya fichuka urafiki wa Askofu Clan na JK ulivyoibua sintofahamu kisiasa, huku safari za watoto waliozidi uzito kuanza matibabu, malori kuegeshwa ovyo inavyoteza wakazi wa Dar es Salaam. Katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili tukiachana nalo tulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe linaandika Kinana toboa Chadema, Kinana toboa tobo Chadema, anika siri za CCM, adai chama hicho cha upinzani kimepewa na serikali bilioni 2.7 ye wenyewe wa charura. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Meli tatu zenye shehena ya sukari za pakuliwa bandarini, huku mtoto wa miaka 10 alea familia Samia ahidi kumjengea nyumba ya kisasa. Yanga ya hesabu yapiga hesabu kwa Dodoma Jiji leo hii, huku habari nyingine inaandika William Akuno na kiwango cha Afrika Kusini na Sabaya aibuka kanisani aomba radhi kwa Wakristo wote na Watanzania wote, huku Samia atuma salamu kifo cha rais wa Namibia. Kiwanda cha sukari Mkulanzi chaanza uzalishaji, chatoa ajira kwa maelfu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika waamuzi wa ligi kuu chezesheni kwa haki tuone AFCON 2025, LATRA yakamilisha ukokotaji wa nauli leri ya sijara Dar es Salaam, na Malindi ya dundwa yageukia ng'ombe. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Kinana, na habari hii inaandika Chadema yasababishwa kuacha maandamano, Chadema yashauriwa kuweza kuacha maandamano. Kinana wataka kuweza kuthamini na kuwa nia njema kwa Rais Samia katika kuleta maridhiano na kuwatumikia wananchi. Afafanua kwa kina ubora wa sheria ya uchaguzi ambayo imepitishwa na bunge hivi karibuni. Avikanya vyama vya upinzani kuacha siasa za matusi na kuweza kukashifu majukwani na mitandaoni, huku utendaji mbovu watumishi serikalini wamkwaza Makonda, asema CCM hana huruma na watumishi wazembe kwani wanamharibia mwenyekiti Rais Samia. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha rais wa Namibia Hage Geingob, huku habari nyingine inaandika ACT yaitaka serikali kuweza kuhakikisha inatia mkazo katika uzalishaji wa sukari za ndani. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu Waziri Pinda alia na ucheleweshaji wa barabara ya Kibaoni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kinana pamoja na rais wa Namibia, na habari hii inaandika Rais Samia kumjengea mtoto nyumba aliyekuwa analea familia Kigoma, huku habari nyingine ikiandika CCM wavunja ukimya, makamu mwenyekiti Kinana awachana makavu Chadema kwa upotoshaji dhidi ya serikali, asema Rais Samia aliwapa nafasi pekee ya kuweza kuwasikiliza Ikulu baada ya kumgomea vikao vya maridhiano. Bado Rais Samia aliagiza serikali kuwapa na kuwalipia shilingi bilioni 2.7 za ruzuku kwa miaka mitatu ambayo walikataa awali, huku lakini hawakuwa sema chochote bali wanaishi katika kusambaza uongo kwa wananchi. CCM ya washangaa. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia aguswa na kifo cha rais wa Namibia, tuma salamu za rambirambi, huku Makonda wacharukia watendaji serikalini asema waache kuweza kumwangusha Rais Samia. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kinana, na habari hii inaandika Kinana afunguka bora mswada wa sheria ya uchaguzi, awashauri Chadema kuweza kuacha maandamano, aanika waliopokea bilioni 2.7 za ruzuku, na kina Halima Mdee madiwani kesi zao zimebaki mbili, asisitiza umoja na mshikamano na maridhiano. Katika ukurasa pili na ukurasa 5 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia Afrika wamlilia Rais Gonen wa Namibia, huko Gigimane alia na kope zake, na Sabaya atinga kanisani Arusha kuweza kutoa shukrani. Serikali ya Norway yaonesha nia njema kwa Tanzania. Ruto alaumu watendaji wazembe milipuko ya gesi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ajitosa kuweza kumsaidia mjane Kigoma, na Ushetu yapitisha bajeti ya bilioni 42.2 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari ya Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kinana, na habari hii inaandika Kinana aibaya na Chadema, asema imelipwa ruzuku ya bilioni 2.7 lakini haisemi, ailaumu kuwa chanzo kukwama kwa mazungumzo. Na Samia amlilia rais wa Namibia, serikali yatoa bilioni 131 kuweza kujenga sekondari kata 228. Hakuna sukari inayokwama bandarini. Bandari ya Dar es Salaam ilitenga geti kuweza kusubiri meli hiyo na yajipanga kuweza kufanya makubwa katika bandari hiyo, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika mtoto wa miaka 7 atibiwa uzito wa kilo 76, majaribio ya mkluzi yaingia faida ya bilioni 36, na Rais Samia kusomesha watoto watano familia moja Kigoma. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili inamuonesha Kinana, na habari hii inaandika Kinana, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mkuu 2025, wataka Chadema kuweza kuacha mtandaoni yasiyo na tija, asisitiza kuwa na umoja, mshikamano na maridhiano ndiyo malengo ya Rais Samia. ACT yaitaka serikali kuweza kuwafuata machozi wananchi, bei ya sukari, nauli za mabasi, huku habari nyingine ikiandika reli ya kati kuboreshwa madaraja na kalvati, huku habari nyingine ikiandika Makonda azidi kuweza kuwagusa wanyonge, awatangazia kiama watendaji wazembe. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia asikitishwa na kifo cha rais wa Namibia Geingob. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na hilo ni gazeti La Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, na nikileka kando hilo gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu tuliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili inaandika Makonda kupitia Rais Samia, familia hii itainuka. Makonda kupitia Rais Samia, familia hii itainuka. Ni baada ya mtoto Alhaji kueleza changamoto za maisha yao kwenye mkutano wa Makonda Kigoma. Makonda waambia Rais Samia ameguswa na atawajengea nyumba na kuweza kuwasomesha watoto wote watano. Pia amempatia mama huyo mtaji wa biashara ya shilingi milioni 5 pamoja na kusaidia matibabu ya maradhi yake. Huku habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa 5. Simba Chawene awashukia wachafuzi wa mazingira daraja la Kibakwe lililo katika katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kufuatia kifo cha Rais Hage wa Namibia, mrithi wake huyu hapa aapishwa ni Nangolo Mbumba aliyekuwa makamu wa rais, linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Kinana achambua ubora wa sheria mpya ya uchaguzi. Kinana achambua ubora wa sheria mpya ya uchaguzi, awashauri Chadema kuacha maandamano, asisitiza umoja na mshikamano na maridhiano. Katika ukurasa pili gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Zaidi ni kutakia usikivu mwema pamoja na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.